Lengo la walimu wakati ule ilikuwa ni kujikwamua katika shida ambazo tulikuwa tunazipata. Unakuta mwalimu analazimika kwenda dukani kukopa, kuacha kadi zake za ATM, hata siri zake nyingine kuvuja, kulazimishwa kukopa kwa riba kubwa. Kwa hiyo tukaona tuunde kwa kushirikiana na viongozi kwa maana ya afisa elimu wa mkoa wa wilaya, viongozi wa chama cha walimu pamoja na viongozi wa tume ya watumishi wa walimu, tukaona kwamba tuunde chama hiki kinaweza kikapunguza matatizo ambayo yalikuwa yanatukuta.
Ni mwalimu mstaafu akieleza magumu aliyoyapitia kimaisha, hali iliyopelekea kuanzisha umoja wao kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, ambapo mpaka sasa mafanikio yamekuwa makubwa na kuamua kurudisha kwenye jamii sehemu ya kile wanachokipata, hususan shuleni, maana changamoto za huko wanazijua.
Majina yangu naitwa Mwalimu Charles Tegamaisho, ni mwalimu mstaafu, lakini vile vile ni mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo Burute SACCOS. Ni kifupi cha maneno Bukoba Rural Teachers SACCOS Limited. Chama hiki kilianza mwaka 2006 kikiwa kimejumuisha baadhi ya walimu wa wilaya ya Bukoba wakati huo, halmashauri ya wilaya ya Bukoba wakati huo. Tumepanua wigo, kwa sasa tunafanya shughuli zetu katika wilaya za Bukoba kwa maana ya halmashauri ya manispaa pamoja na halmashauri ya wilaya Bukoba pamoja na halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Lengo la walimu wakati ule ilikuwa ni kujikwamua katika shida ambazo tulikuwa tunazipata. Unakuta mwalimu analazimika kwenda dukani kukopa, kuacha kadi zake za ATM, hata siri zake nyingine kuvuja, kulazimishwa kukopa kwa riba kubwa. Kwa hiyo tukaona tuunde kwa kushirikiana na viongozi kwa maana ya afisa elimu wa mkoa wa wilaya, viongozi wa chama cha walimu pamoja na viongozi wa tume ya watumishi wa walimu, tukaona kwamba tuunde chama hiki kinaweza kikapunguza matatizo ambayo yalikuwa yanatukuta sisi walimu na wanachama. Kutokana na akiba tunayoipata baada ya kuweka akiba zetu tukakopa, ile faida tunayoipata licha ya kugawana, kupeana gawio baada ya kupata nani ya akiba faida, lakini pia tumeona ni vema tuijali jamii. Sasa kwa awamu tatu zilizopita tumeona kwamba msingi wa kule tulikotoka kimsingi, tunaona kwamba kuna hitaji kubwa sana la madawati hasa shuleni. Tunatambua kazi kubwa anayoifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuboresha miundombinu. Sisi katika hili tumeona kwamba hitaji kubwa ambalo tunaweza tukalifanya, tukaona tuunge mkono kwa kutoa madawati. Shughuli hii tunaifanya kwa siku ya leo. Mwaka huu tunatoa madawati jumla 300. Madawati haya yanasambaa katika wilaya mbili. Wilaya Misenyi juzi tumekabidhi madawati 120, halmashauri ya wilaya Bukoba tumekabidhi madawati 120, baadaye tunaelekea kwenda kukabidhi madawati 60 kwa manispaa ya Bukoba. Baada ya kukamilisha zoezi hili tutakuwa tumekamilisha jumla ya madawati 700 tangu tulipotoa madawati 200 mwaka juzi, lakini pia mwaka 2020 tulitoa madawati 200. Kwa hiyo jumla itakuwa ni madawati 700. Ni kweli msukumo mkubwa ulitokana na kwamba sisi wenyewe tulikuwa kwenye mazingira ambayo ya wanafunzi wanapokaa. Wanafunzi wengi walikuwa wanakuta wana msongamano mkubwa, wanakaa chini, hali ambayo haiboreshi, haileti urahisi wa mwanafunzi kujifunza na hasa katika swala zima la kuandika. Kwa hiyo kutokana na adha hiyo wanafunzi kukaa chini, lakini pia inakuwa ni changamoto kwa mwalimu kufundisha, kwa sababu wanapokaa chini hawana mpangilio ambao unakufanya mwalimu uweze kumfikia kila mwanafunzi, licha ya kwamba kila unapomfikia unalazimika kuinama chini, hali ambayo haiwezi kukupa uhuru wa kutambua matatizo ya moja kwa moja ya kila mwanafunzi darasani. Kwa hiyo basi tukaamua, tukaona kwamba tukielekea kwenye upande huu wa kupunguza adha ya madawati tunaweza tukamsaidia mwanafunzi, lakini pia tukarahisisha shughuli ya kufundisha kwa mwalimu. Nikizungumza madawati 700 ambayo yametolewa kuanzia tulipoanza, ina maana tunaweza kusave watoto 2000 na zaidi ya 2100 wakiwa haya madawati yanakaliwa na wanafunzi watatu, yanaenda kupunguza, hayamalizi tatizo, lakini kadri tunavyoendelea tutaendelea kupunguza. Ninajua wapo wadau wengine ambao tutakuwa tunashirikiana nao kupunguza shida hii. Siku ya siku dawati tatizo la dawati litaisha. Ingawaje sasa kama chama, kwa sababu tunajumuisha wadau watumishi wa idara zingine, tunaelekea sasa kuangalia hata huduma Kujali jamii katika huduma zingine kama huduma za afya, huduma za ambazo tunaamini jamii walio wengi wanaweza wakaziona na zikaweza kuonekana kwamba ni huduma za msingi na zikatengeneza historia ya chama chetu. Kwa ujumla sasa hivi chama chetu kina wanachama zaidi ya 1500. Tunaelekea kwenye 1500. Labda pengine nitoe wito na niendelee kuhamasisha watumishi waone umuhimu wa kujiunga na hiki chama.
Shule za msingi mpaka sasa katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba zina upungufu wa madawati 2048. Lakini leo kwa mara moja tumepokea madawati 120 yaliyotolewa na wenzetu wa chama cha kuweka na kukopa hichi cha Burute. Mimi kama mkuu wa wilaya natoa wito pia kwa wenzetu wa wafanyakazi wanaopokea msaada huu, kwanza kutumia kwa malengo yaliyokusudiwa katika maeneo yetu. Yatumike vizuri sana, kwa sababu wanavyoyatunza yakitumika vizuri ndivyo ambavyo na wadau wengine wataweza kuleta misaada zaidi. Lakini nitoe wito pia kwa wadau wengine mbalimbali waliopo katika maeneo mbalimbali, na hasa wazao wetu wa wilaya ya Bukoba kwa mkoa mzima wa Kagera, tuweze kukumbuka nyumbani pia. Tunaona wakitoa misaada sehemu mbalimbali pia, lakini wakati huo nyumbani na mapungufu makubwa yakiendelea kuwepo. Tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia na kukumbuka nyumbani. Tunapoleta misaada hii mingi zaidi nyumbani, inasaidia pia katika swala zima la maendeleo.